Kama ilivyo kawaida yake, Marekani ni moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yanazalisha silaha kwa wingi. Wakati huu imeidhinisha mauzo ya silaha kwa Taiwan. Mauzo hayo ni pamoja na mifumo ya hali ya juu ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani pamoja na rada, hatua ambayo inaweza kuikasirisha China. Hata hivyo, lengo lake halijabainika haswa ni nini, lakini wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaeleza kwamba hii ni hatua ambayo Marekani inahitaji kuingiza fedha za kigeni, lakini pia ni katika hatua nyingine ambapo inaisaidia Taiwan kutokana na ghadhabu inazozipata kutoka kwa Uchina. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeidhinisha kitita cha mauzo ya silaha cha dola bilioni 2 kwa Taiwan, ikiwa ni pamoja na mifumo ya hali ya juu ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani pamoja na rada, hatua ambayo inaweza kuikasirisha China. Kulingana na shirika linalohusika na mauzo hayo, biashara hiyo inajumuisha mifumo kadhaa ya kuzuia ndege pamoja na mfumo wa NASAMS na makombora 123 yenye thamani ya jumla ya dola bilioni 1.2. Hata hivyo, uuzaji huo unatakiwa kuidhinishwa na bunge la Marekani. China imeonyesha mara kwa mara hasira yake dhidi ya uungaji mkono wa kimataifa kwa Taiwan na kuishutumu Washington kwa kuingilia masuala yake ya ndani. China inadumisha uwepo wa karibu kila siku wa ndege za kivita, ndege zisizokuwa na rubani na meli za kivita kando kando mwa kisiwa hicho. China imesema kwamba wakati huu itahakikisha kwamba kisiwa hicho kinakuwa katika mikono yake, na ni baada ya miaka mingi tangu mwaka 1949 baada ya msuguano na kufanyika kwa mapinduzi katika taifa hilo, ambapo viongozi waliokuwepo mamlakani walikimbilia kisiwani huko. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Rais wa China Bwana Xi Jinping, wakati akichaguliwa kuwa tena katibu wa chama cha kikomunisti cha Uchina, moja kati ya ahadi zake alisema kwamba ni kwa kutumia nguvu ama kwa mazungumzo China itaichukua tena kisiwa hicho cha Taiwan na kitakuwa mikononi mwake. Hata hivyo, baada tu ya safari zilizofanywa na Nancy Pelosi aliyekuwa spika wa bunge la Marekani, ndipo ambapo China ilionyesha makucha yake kwa kufanya operesheni maalum za kijeshi na kufanya mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho. Ni mazoezi ambayo yalitumia vifaa vya kijeshi vya ardhini, lakini pia vya majini na angani. Ndege za kivita zilirushwa kuelekea katika kisiwa hicho na vimezunguka katika kisiwa hicho, jambo ambalo lilionyesha kwamba kuna hatari kubwa mno. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, baada ya Taiwan kuchagua rais mpya, rais wao huyo alisema kwamba wao ndio walikuwa na mamlaka ya kuitawala China, lakini si China kuitawala Taiwan, jambo ambalo lilikasirisha kwa mara nyingine China na kuamua kufanya mazoezi mengine ya kijeshi, na ilikuwa ni kama sehemu ya kutaka kuishambulia hiyo Taiwan. Hata hivyo, Taiwan ipo katika mikono salama ya Marekani, ambapo Marekani pia licha ya kutoitambua Taiwan kama taifa, lakini pia inatambua kwamba Taiwan inapaswa kulindwa na ni kutokana na kwamba ni sehemu ya kufanya biashara zake, na hivyo inailinda kwa namna yoyote ile. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea katika maeneo ya kisiwa cha Taiwan, ambapo imeuziwa silaha za kivita, lakini pia ni katika kujilinda dhidi ya China ambayo mara kadhaa imekuwa ikifanya doria na kufanya mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho. Na wewe pia unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News.